Yako bora sana toka ujiunge na Simba Sport Club.
Nafikiri ni kujituma na kukubali kujifunza na kufanya vizuri, kusikiliza maelekezo ya benchi ya ufundi na kupambana zaidi. Nafikiri hiyo ndio siri.
Ilikuwa pressure kiasi gani kuvivaa viatu vya Zimbwe?
Sikuvaa viatu, mimi nilikuwa napambana mimi kama mimi. Ukisema ni kuvaa viatu nafikiri haijakaa sawa. Mimi nilikuwa napambana mimi kama mimi kuhakikisha napigania nafasi yangu kama Anthony Mligo, na tangu nimefika Simba nafikiri ilikuwa ni ngumu kwa sababu timu Simba ni timu kubwa, na mimi mwenyewe nilijaribu kuhandle kuingia kwenye pressure ya Simba na kuweza kupambana, na namshukuru Mungu tumeanza vizuri na tumezidi kupambana, basi tunaendelea kupambana inshallah.
Mligo, wakati unatoka, wakati unaingia kwenye mchezo uliopita wa dabi, Kibabage ni kama alionekana anakwambia mwanangu kaza. Binafsi yale maneno yalikuwa na maana gani kwako na unamzungumziaje Kibabage, nyota ambaye mnacheza naye nafasi moja?
Maneno alikuwa kwangu mimi alikuwa yana umuhimu. Uliona kwamba aliniambia hivyo?
Yani.
Ishara, ni kweli aliniambia kwamba mwanangu kaza na zimebaki dakika kadhaa, kwa hiyo kaendeleze pale ambapo nimeishia. Kwa hiyo kapambane na nakuamini, ndio maana ambayo ameniambia. Na ukisema nimzungumzie nitamzungumzia vizuri sababu ni mchezaji mzuri, anapambana na tunashirikiana sana ndani ya uwanja kuhakikisha tunapambania nembo ya timu. Kwa hiyo binafsi ni changamoto nzuri kwangu kwa sababu ni changamoto ambayo inanifanya nizidi kupambana zaidi na tunashirikiana vizuri alhamdulillah. Shukrani sana.